Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Yes, unaweza ukasema kwamba leo nina furaha iliyoje katika moyo wangu. Sio kitu kidogo kuweza kukutana na watu ambao katika tasnia hii au katika nchi hii wanafanya vitu vizuri. Miongoni mwa watu ambao wanafanya vitu vizuri na haswa katika nyanja ya burudani, huwezi kuacha kutaja jina maarufu, mtu ambaye anatambulika kwamba Mrisho Mpoto. Huyu ni mtu ambaye tangu nikiwa mdogo na kuwa ni mtu ambaye amekuwa akijishughulisha kabisa kwenye masuala ya kiburudani, lakini akiwa amekuja kivingine au kiaina yake, unaweza kusema ni tofauti kabisa na watu ambao tumewazoea, hasa yakisikika mambo ya burudani. Unaweza usimuelewe, lakini ukiwa ni mtu wa kufikiria, mtu labda kusoma vitabu, mtu wa kupenda kufikiria mambo kwa undani kabisa, unaweza kumuelewa anamaanisha nini. Awali nilikwambia nilikuwa na Mrisho Mpoto katika MCL Extra. Mimi ni Tobias Sebastian. Leo tumetembelewa na mgeni Mrisho Mpoto. Mgeni, karibu sana.
Asante mjomba.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Asante, nashukuru sana. Asante.
Miongoni mwa kitu ambacho nimekwambia, huyu mtu ni mtu ambaye lazima ufikirie kidogo. Kumsalimia, mimi namwambia karibu, lakini kashanipa jina la mjomba. Miongoni mwa nyimbo zake, kuna nyimbo moja ambayo inaitwa Mjomba Sizonje na nyingine nyingi sana. Karibu sana kwa mara nyingine, jisikie uko nyumbani, jisikie uko nyumbani.
Sawa. Na
Hii ni sehemu rafiki na wewe kabisa nafikiri.
kabisa nafikiri nashukuru sana ndio maana nimekuja pia.
Ndio. Ndio.
Yes.
Yes, kikubwa nafikiri leo ni bahati kubwa sana. Hii ni mara ngapi kuweza kutembelea katika au kupata nafasi ya kutembelea katika ofisi zetu hizi?
Ni mara ya pili. Mara ya kwanza wakati niko mdogo, nafikiri na sasa hivi wakati nimekuwa.
Ndio. Okay. Wakati upo mdogo mambo yale kwa hajaanza bado ya digital.
Kwa maana nimeanza mdogo kwa maana ya fani, kifani, lakini kwa maana ya kukua nafikiri ni sasa hivi ndo nimekuja.
Kimsanii, yes, kifani. Ndio. Ndio. Sasa hivi. Okay, tuanze basi. Sanaa yako imelipa kiasi gani?
Kwa maana ya fedha au kwa maana ya utashi?
Kwa maana utashi pamoja na fedha, vote kwa wakati mmoja.
Fedha sina.
Fedha una.
Lakini utashi nao.
Yaani fedha una vipi? Kwa sababu tunaelewa kwa shule, yes.
Kwa maana unapozungumzia katika swala la kulipa, maana yake aidha umepata au umekosa, kwa maana ya fedha.
Ndio.
Kwa hiyo sijapata fedha.
Kwa sanaa yako wewe unafanya, maana unakuwa unaenda nje, unafanya ma concert mengi, unajishughulisha kuna event nyingi zote.
Sasa kuna tofauti hapo kusafiri. Unazungumzia kusafiri, nimesafiri, lakini kwa maana ya kulipa.
Ndio.
Mimi nimejibu swali kwa maana ya kulipa.
Ndio. Ndio.
Nimekuuliza kama kulipa kwa fedha ama utashi, umeniambia fedha. Fedha sina.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ina maana kama haijalipa, sio?
Okay, kwa nini umejiingiza umeamua kuimba kwa mtindo wa mashairi, na tunaona sasa hivi wasanii wengi ambao wanafanya vizuri, mziki ambao unasikika sana au unaofahamika sana ni tofauti na huu mziki ambao unafanya wewe?
Ya, mimi nafanya ushairi kwa sababu ni kwanza ni lugha yangu ya Kiswahili, lakini pia nikiangalia hata jinsi Kiswahili kilivyopewa heshima na thamani katika nchi yetu, unaona imekuja kipekee yake kidogo, kwa sababu ukiangalia mataifa mengine wenzetu wanaundwa na ukabila, wanaundwa na lugha zao za makabila, ndo lugha za mawasiliano.
Ndio.
Lakini ukiangalia katika nchi yetu ya Tanzania, ukiacha makabila, lakini pia tunaunganishwa na lugha moja ya Kiswahili.
Ndio.
Kwa hiyo nikasema hii lugha bila kuienzi, bila kuipa heshima, na nani atakayeifanya hii kazi kama sio mimi? Kwa hiyo mimi nikaichukua katika kuenzi lugha, nikaona kama sehemu yangu ya kazi pia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo moja ya kutangaza lugha za Kiswahili katika dunia na watu wanipambanue hivyo kwamba Mpoto, unapozungumzia lugha ya Kiswahili basi mmoja ni Mpoto, ni mmoja kati ya watu ambao wanashughulika na lugha ya Kiswahili.
Ndio.
Kwa hiyo ni sehemu yangu ya maisha tu.
Sawa. Kwa nini muziki na sio ngoma ambao ulikuwa unajishughulisha nayo miaka ya zamani?
Mimi nafanya sanaa za maonyesho.
Ndio.
Nafanya sanaa za maonyesho. Na unapozungumzia sanaa za maonyesho maana yake, au unapozungumzia theater maana yake unazungumzia hivyo vyote unavyozungumzia: ngoma, uimbaji, yoga, nani, movement zile, dance pamoja na vitu vingine, mavazi, vyote ukiviunganisha ndio unapata sanaa za maonyesho, ndio unapata neno theater.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi nafanya theater.
Ndio.
Kwa hiyo hata ukiangalia poet, yani maana ushairi uko ndani ya theater, ndani ya sanaa za maonyesho.
Ndio.
Ndio maana sanaa za maonyesho, sanaa za uchoraji, sanaa za ubunifu, hivyo ni vitu ambavyo kila zina category zake.
Ndio.
Lakini mimi nafanya sanaa za maonyesho ambavyo vitu vyote hivyo unavyovizungumza unavipata. Kwa hiyo utanikuta kwenye ngoma, kazi nayoifanya utaikuta ina uimbaji, utaikuta ina mime, utaikuta ina dance, utaikuta ina acting, utaikuta ina poet. Ndani yake ukicombine unapata neno theater.
Ndio.
Theater, theater kwa maana ya sanaa za maonyesho.
Okay. Umekuwa ni msanii ambaye umeamua kutoka kivingine kabisa, kiutofauti.
Ndio. Ndio.
Mbali ya rasta ulizokuwa nazo, lakini una staili yako ya kutembea bila viatu kwa maana pekupeku.
Ndio.
Familia yako inakuchukuliaje unapofuga hivi rasta na unapotembea pekupeku?
Kwa sababu familia yangu ni sehemu ya mimi. Kwa hiyo ina maana mabadiliko yote wanayajua. Kwa hiyo sidhani kama wanaweza kuchukulia tu, kwa sababu sio jambo ambalo limekurupuka tu, lakini pia tukipata nafasi ya kuzungumza na waeleza kwa nini nafanya ninachokifanya katika level ya familia.
Ndio.
Yes.
Rasta ambazo unafuga kwa imani yako
Si imani, ni rasta tu kama identity, kama fashion tu.
Kama
Mtu mwingine ikitaka kumtambua Mpoto kwa haraka basi utamuona ana rasta.
Okay, je, hata unavyotembea pekupeku pia kwa imani yako haileti shida?
Yes. Hamna kitu kinaitwa imani kwenye mahusiano na tunachokifanya.
Ndio.
Yeah. Imani ni kitu kingine. Imani unajua tunakwenda kwenye mambo ya kiroho zaidi.
Ndio.
Hizi ni vitu ambavyo sisi wenyewe tunaamini tu kwamba imani unaozungumzia ni maana ya dini, sio?
Ndio.
Hapana. Ni jinsi ambayo ni beliefs zangu mwenyewe tu kwamba nikifanya hivi kwa sababu moja mbili tatu ndo yanatokea. Ni habari ndefu sana, tunaizungumza kuelezea kwa nini nakanyaga chini.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Na tutakapofika huko mbele ya kuambia kwa nini pia tumekuja hapa, tutajaribu kuhusianisha hiki tunachokifanya na kutembea peku.
Ndio nilikuwa nataka ni baada ya hapo nije hapo hapo. Kwa nini umeamua sasa kutembea ni peku, yani identity yako wewe kutembea peku? Yani ni kitu gani, kuna scenario gani, asili gani hapa katikati?
Kwanza ni identity, kwamba ili uweze kumtambua Mpoto utamtambua kwa kutembea bila viatu, kutembea pekupeku ambavyo umezungumza. Lakini pia kuna mahusiano makubwa sana kati ya ardhi na mwili wa binadamu.
Ndio.
Na hii tunaichukua kwa maana ya theory yenyewe kwamba kwa nini tunakanyaga chini. Ukiangalia wataalamu wa afya wanasema kukanyaga chini ni afya.
Ndio.
Na ukifanya research mbalimbali utagundua kwamba kukanyaga chini pia ni afya. Lakini pia tunajaribu kuangalia, mimi naizungumza mara kadhaa nikipata nafasi ya kuzungumza na Watanzania kwamba at least katika masaa kadhaa au muda fulani katika maisha yako ukanyage chini, lazima uconnect na nature. Kwa maana ya kwamba mimi naamini kwamba watu wengi waliofariki wakiwa na ndoto zao walizikwa chini.
Ndio.
Watu wengi, watoto wadogo wengine wanazaliwa bila kuimplement idea zao, ndoto zao, wanakwenda chini.
Ndio. Ndio.
Lakini pia unaangalia kuna watu wengine, hata wewe mwandishi wa habari, inawezekana kitu ambacho unakifanya sio talent ambayo umezaliwa nayo duniani, lakini kutokana na mifumo ya maisha, wazazi wako na fedha uliokuwa nao na jamii iliyokuwa imekusukuma ikakushawishi uje usomee uandishi wa habari.
Ndio.
Lakini kama umetenga muda wa kujua kitu gani ambacho umepewa kiko ndani yako, umeona, unaweza ukabadilisha taaluma, unaweza ukabadilisha fani.
Ndio.
Inawezekana sio hiyo.
Ndio.
Saa nyingine wewe fani yako ni kitu kingine, lakini mifumo imekusukuma ufanye hivyo. Lakini utakapoondoka duniani utakwenda chini.
Ndio.
Ukienda chini utazikwa chini. Lakini Mungu anapotoa ndoto, Mungu anapotoa idea, Mungu anapotoa talanta kwa mtu anampa, hataki tena irudi kwake, anataka itumike. Sasa itatumikaje? Itatumiwa na watu ambao wanaohitaji. Kwa hiyo watu wanaohitaji ni wale ambao wana connect na nature. Kwa hiyo mimi nikikanyaga chini kipindi cha mvua kama hiki, kipindi cha jua, ile spirit inaingia kwangu, mimi nakuja kuimplement ile idea yako. Ndio maana nasema Mpoto na uwezo mkubwa Mpoto. Sio kila talent, sio kila kitu ambacho mimi nakifanya ni cha kwangu. Ni vitu ambavyo watu hawakuvitumia wakati wakiwa hai. Kwa hiyo mimi nimekanyaga. Lakini ukikata hayo mawasiliano, hauwezi connect na ile, huwezi kupata ile test, huwezi kupata ile feeling ambayo iko pale, hauwezi kupata hiyo spirit. Ndio maana hata switch ya umeme ukichomeka bila kubonyeza kuwasha, haiwezi kuconnect. Lazima ubonyeze. Kwa hiyo tunahitaji, na ndio maana tunawaambia mara nyingi sana, hata sisi wote, hata watazamaji wanaoniangalia hivi sasa, kwamba mtu akifika nyumbani, hata wewe ukifika nyumbani ukivua viatu cha kwanza unapumua kwamba umetoa mzigo mkubwa.
Ndio.
Ukifika sebuleni kwako unapumua, unashika gazeti, unaanza kuperuzi ukiwa pekupeku. Hakuna mtu ambaye anafika nyumbani kwake anaingia sebuleni akiwa amevaa viatu vyake.
Ndio.
Anaingia chumbani, lazima avue viatu, apumue, arelax. Kitendo cha kwamba una relax manake sasa unaanza kuconnect na ulimwengu.
Ndio.
Lakini kwa sababu ya technology, kwa sababu ya utandawazi, kutafuta ile smartness, nionekane mimi wa kisasa, nionekane mimi wa kileo, nionekane mimi nimependeza, nina kiatu changu nimependa vizuri, kizuri, nimenunua cha gharama. Unahitaji kuonyesha watu material. Unataka kuonyesha watu who I am. Mimi ni nani kwa vitu, kwa muonekano, kwamba shati langu zuri, suruali yangu nzuri, kiatu changu kizuri. Nimepita, watu wameniona, wamesema kazini, wameniambia, oh, you look smart, you look very good. Kwa hiyo unatafuta muonekano wa watu kukuambia umependeza, lakini kulikoni muonekano wa wewe umewezaje connect na life na nature ambayo ndio inakuconnect wewe.
Ndio.
Kama unafahamu hata miaka ya nyuma wazee wetu walikuwa wanaishi miaka 150, walikuwa wanaishi miaka mingi, hawaugui, hawana maradhi, walikuwa wanazaa watoto 12, 15.
Ndio.
Familia, baba yako ukiangalia historia anasema bwana, Mimi nilipata watoto wachache tu, nina 9 mimi. Mimi kuna watoto 12, lakini toka tumekuwa kizazi hiki, teknolojia, utandawazi umekuwa, niambie familia gani na watoto zaidi ya 4? Mwanamke akizaa watoto 4 tayari ameshazeeka. Wala utamani kumuona mwanamke mwenye watoto 4 wa karne hii. Hata wewe, hata baba zetu, mtu amekuwa mkubwa, mimi na watoto watatu wanatosha. Ana connect ya kwamba eti gharama za kusomesha na vitu vingine, lakini energy, power, thinking imeondoka kwa sababu mifumo anayoishi, vyakula anavyokula, nature anavyo connect, unaiona kabisa kwamba inamuondolea, kumuondoa kwenye yeye kuwa. Nikikuuliza wewe sasa hivi una umri gani? Umri wako, au labda una hata mtoto mmoja au una mtoto mmoja, labda unategemea kupata mtoto mwingine wa pili 2025, labda mtoto wa tatu 2000, yani umezaa sana wewe navyokufahamu na teknolojia na hela na utajiri uliokuwa nao, hautafikisha watoto watatu katika karne hii.
Ndio.
Uongo kweli? Unaweza kufikisha watoto 12, 17 kama baba zetu zamani?
Ni ngumu.
Ni ngumu. Kwa sababu gani?
Ndio.
Kuna connection imeondolewa kati ya life yetu na muonekano wa nje wa globalization.
Oh, okay, ni kitu kizuri kabisa umekiongea, kwa sababu ukiangalia kweli katika kizazi cha sasa hivi kupata watoto watano mpaka wanne ni ngumu sana, kwa mama mmoja ni ngumu sana.
Kwa mama mmoja, kwa mmoja ni ngumu.
Lakini tuachane na hilo. Nywele zako zina kugharimu kiasi gani kuweza kuzitengeneza kwa katika hali kama hiyo?
Sasa nywele zangu ukiniambia zinanigharimu kiasi gani, maana yake kuna nywele zangu alafu kuna mimi. Nywele ni sehemu ya mimi. Kwa hiyo mimi hamna gharama, gharama ya mimi ndio nywele, gharama ya nywele.
Kitu gani upendi kukikumbuka katika maisha yako?
Kitu ambacho sipendi kukumbuka kwamba siwezi kufanikisha hili jambo ambalo nataka kulifanya kabla sijaondoka hapa duniani. Sitaki kukumbuka hicho kitu.
Yaani utakuweka vizuri hapo bado kuna
Na mkakati huu ambao umenileta leo hapa kwenye kwenu.
ndio.
Yaani sitaki kukumbuka kwamba niliwahi kuwaza kwamba naweza nisiufanikishe huu mkakati.
Ndio.
Sitaki kukumbuka. Kwa hiyo kitu ambacho sitaki kukumbuka ni kwamba siwezi kutekeleza huu mkakati katika kipindi ambacho niko hai.
Okay, unadaiwa nyimbo zako ambazo unaimba, kuna baadhi ya watu wanakutungia. Kuna kweli?
Ukisema baadhi ya watu wanakutungia, hiyo maana yake nini? Unajua mawazo ya, kwa sababu sasa na elimu. Nimeona hapa off camera msemaji wangu, PR wangu Fadhila ule amezungumzia kwamba mwalimu wangu huyu mwalimu. Kwa hiyo ukichukua kitu ambacho ni kizuri kutoka kwa mwalimu wako ukakiimplement ukakifanya kama kitasaidia kwenye jamii, that's not a problem.
Ndio.
Kwa hiyo swala la kutungiwa na kutunga sidhani kama ni issue. Aidha nimetunga au sijatunga, lakini limekwenda kuleta mjadala mpana kwenye society, limekwenda kufanya mabadiliko. Hicho ndio kitu ninachokihitaji.
Ndio.
Aidha cha kwangu au si cha kwangu, hata cha kwangu mtu mwingine akikitumia, is that okay?
Ndio.
Hizi credit ambazo tunataka tuseme mimi nimetunga, mimi sijatunga, mimi nimetungiwa, je, ina impact? Hiki ambacho Mpoto amekichukua amekitumia kina impact?
Ndio.
Kama kina impact tuutumie, tuchukue impact, matokeo ya kile kilichokuwa delivered.
Ndio.
Ndio maana mimi kazi zangu haziuzwi. Yaani ukiona nauza kazi yangu ni kwa sababu tu ya life na vitu kama hivyo, lakini zipo kwa ajili ya mtu yoyote.
Ndio.
Kazi za fasihi, kazi za kimkakati, za kazi za kiharakati, ni kazi zipo kwa ajili ya ukombozi wa kila mtu.
Ndio.
Na ndio maana leo tumekuja hapa sisi kumwenzi mwalimu, mkakati wa kimapinduzi kwa ajili ya kumuishi mwalimu.
Ndio.
Kwa hiyo nitatumia kazi za mwalimu, nitatumia kazi za madaktari, nitatumia kazi za maprofesa, nitatumia kazi za kwangu mwenyewe, nitatumia kazi zako, nitatumia articles za waandishi ambao naona kule mbele yangu, sijui kama wanaonekana kwenye kamera.
Ndio.
Waandishi wamejaa kibao wananisikiliza, wataandika makala zao, wataandika. Mimi nitachukua ile makala ambayo kwangu naiona inaweza ikanisogeza mbele, inaweza ikasogeza mbele harakati zetu, nitaitumia. Alafu mtu anasema katumia article ya mwandishi fulani, sijui Mpoto ameishiwa. Zipo kazi zangu na unajua mimi ni mwandishi mkubwa, ni mwandishi mzuri, naandika sana, lakini zipo kazi za watu nimezipenda, nimezifanya na nazifanya.
Ndio. Ndio.
Ni sehemu ya maisha tu.
Wewe na Irene Sanga, mtunzi wa nyimbo ya Mjomba, mkoje?
Yes. Ndiyo. Mimi na Irene Sanga ni marafiki. Irene Sanga wakati ametoka chuo cha sanaa Bagamoyo, nilimpokea mimi nikiwa Parapanda Arts.
Ndio.
Mimi nikiwa Parapanda Arts chini ya Mgunga Mwamnyinyirwa pamoja na Mona Mwakalinga. Tulimpokea, tukafanya naye kazi. Akawa naye anaandika na mimi naandika, akaandika salamu zangu, akasema tufanye, nikamwambia subiri kutoka Uingereza, tukaja tukakaa, tukaidevelop, tukafanya, ikatokea kilichotokea.
Okay, umewahi katika mahusiano maana ya familia yako na mtu ambaye upo naye unaishi naye au mkeo, kwa maana hiyo, umeshawahi kutokea ukamtenda na yeye akakutenda katika mahusiano?
Sehemu ya maisha hiyo.
Sehemu ya maisha.
Sehemu ya maisha kabisa.
Sehemu ya maisha kwamba ishawahi kutokea.
Sehemu ya maisha.
Okay, mwambie vitu sasa vijana wa sasa hivi kwenye hilo swala la mahusiano, kutendwa na kutendwa. Kwa kuwa ni mtu mzima umejibu kiutu uzima kwamba ni sehemu ya maisha. Hebu mwambie vitu wa vijana ambao wanakutana na hizi changamoto.
Mapenzi yapo, yameumbwa, lakini mapenzi hayana shujaa, mapenzi hayana formula, Mapenzi ni vile ambavyo wewe unayapokea, na mapenzi ni vile ambavyo wewe unayaishi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mapenzi ni wewe na mtu wako, ya kwenu, na wengine wana ya kwao. Usichukue mapenzi yako ukataka kushare na wengine.
Ndio.
Usichukue experience yako ukamfundisha mtu mwingine.
Ndio.
Sababu zilizokufanya wewe kupendwa na kupenda sio sababu zilizomfanya yule apende na kupenda. Kwa hiyo sababu za yule haziwezi kuwa za kwako, za kwangu haziwezi kuwa. Kwa hiyo mimi maneno yangu mimi hayawezi kusaidia kwenye mapenzi yako.
Ndio.
Maneno yako yatakusaidia kwenye mapenzi yako wewe mwenyewe.
Ndio. Umekuwa katika baadhi ya mahojiano yako ulikuwa ukisema una elimu kubwa ambayo umeipata, lakini pia una uhusiano fulani hivi wa kifedha ambao inasemekana ni mtu ambaye unamiliki fedha nyingi.
Yes.
Hii ikoje na ukweli ndani yake?
Unajua, unapotaka watu wakusikilize, waambie wanachotaka kusikia.
Ndio. Ndio.
Leo hii interview yangu mimi ingekuwa nzuri ningekwambia mimi tajiri. Kwa hiyo maswali yako yote ungenipelekea kwenye utajiri wangu.
Ndio.
Ningekwambia mimi nina mali nyingi, mimi nina mwanamke mzuri. Maswali yako yote kwenye dakika hizo ulizoniambia tungeelekeza huko. Kwa sababu mimi mjadala wangu hauendi kwenye mali, hauendi kwenye vitu vya kushikika, hauendi kwenye vitu vya kuona nini. Mimi mjadala wangu leo nataka tuukite kwenye thinking capacity, kwenye mentality, kwenye roho, kwenye mioyo, ndani ya roho, sio moyo.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu moyo ni kitu ambacho unaweza ukanyofoa ukaweka kingine, lakini roho huwezi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nataka tujadili vitu vya kiroho zaidi, vitu ambavyo vinakwenda kutengeneza thinking, hasa kwenye kundi la vijana.
Ndio. Ndio.
Sisi focus yetu tunataka kubadilisha mindset za vijana, kwa sababu vijana inaonekana kwa data na takwimu ambazo dunia inaongea, vijana ni watu wanaweza kuleta mabadiliko makubwa kwenye society.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na nchi yetu katika milioni 55 tuliokuwepo, kundi kubwa la vijana, asilimia zaidi ya 75 ni vijana. Kwa hiyo tunaamini tukiwekeza kwenye vijana tunaweza tukaleta mabadiliko makubwa kwenye nchi.
Ndio.
Kwa sababu unaposema nani ni mwananchi, nani ni Mtanzania, serikali ni nini, kumbe serikali ni pamoja na mimi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kama serikali, kama sehemu ya serikali, mchango wangu ni kuhakikisha kwamba serikali yetu tuliyoiunda inakuwa na mtazamo ambao sisi tunautaka.
Ndio.
Na mtazamo wetu ni mtazamo wa kutokuonewa, kutokudhulumiwa, kutokunyanyasika, kutokuonekana wapumbavu, kutokuonekana wajinga kwenye taifa ambalo lina kila kitu, lina rasilimali na lina rasilimali watu vijana.
Ndio.
Kwa hiyo ile mentality ya kusema kuku kwa kizungu, udongo udongo Ulaya, udongo ukishika sana udongo Ulaya, viazi viazi Ulaya, tunataka tuende kuiondoa. Taifa la kwamba mzungu au mtu mwingine ana nguvu na thamani kuliko ni mtu mweusi, tunataka tuende tukabadilishe hiyo mitazamo, kwa sababu nyinyi kama vijana, nimekusikia kwenye introduction yako unasema kwamba ni mtu ambaye ulikuwa unanifuatilia toka huko mdogo. Kwa hiyo mimi nimekubadilishaje kama unaendelea kuishi the same? Kama unaendelea kuwa mtumwa wa dhambi, kama unaendelea kuwa mtumwa wa fikra, kama bado unaamini kwamba wewe ni taifa dhalili, taifa duni, taifa maskini, taifa la watu linategemea bajeti yetu asilimia kubwa inategemea misaada.
Ndio.
Wao wafanye kazi watusaidie sisi ili tuishi.
Ndio.
Haiwezekani. Yaani haiwezekani wao watafute sehemu yao ya ziada watugee sisi ndio tuendelee kusurvive. Alafu tunasema sisi ni taifa. Hapana. Sisi ni taifa ambalo tunaweza tukazalisha.
Ndio.
Sisi ni taifa ambalo tunaweza tukafanya chochote kama anachoweza kufanya binadamu mwingine yoyote hapa duniani.
Ndio.
Chini ya dunia, sayari hii ambayo tunaita dunia, yeyote aliyeko kokote ni sawasawa na Mtanzania yoyote aliyeko ndani ya Tanzania. Lakini hilo ni swala la mind. Ni swala huwezi kufanya kama unabonyeza button. Ni swala la kwenda kutibu, ni swala la kwenda kuuliza kwa nini tumeondoa neno siasa tumeweka uraia? Kwa nini tumeondoa neno? Kulikuwa na shida gani kufundisha mambo ya uraia kwenye siasa? Somo lilikuwa ni siasa. Tunaposema tunajadili siasa, tujadilini siasa. Kwa nini neno siasa limebadilishwa limekwenda kuwa uraia? Lazima tujiulize. Tunaposema Kibanga alimpiga mkoloni, kuna shida gani mtoto wa sasa hivi, kijana kama wewe ukajua kwamba Kibanga aliwahi kupigwa na mkoloni? Kuna shida gani? Kuna shida yoyote? Hadili na nduguze, kuna shida yoyote? Kibanga alipigwa na mkoloni. Kibanga alipigwa na mkoloni, tunajua. Lakini wewe umesoma kitabu cha Kibanga alimpiga mkoloni? Tumeambiwa sasa hivi kwa sababu tunapewa kopi milioni 15, tunasambaziwa kwenye shule zote duniani, zimetoka na vitabu vinaitwa Oxford. Kwa hiyo Oxford wametugia vitabu, tubadilishe title tu ya Kibanga alimpiga mkoloni ili watoto wetu wakasome kwamba nani aligundua Isaac Newton, sijui nani aligundua nani. Kwa nini kina Shaban Robert hawapo kwenye kumbukumbu za kwamba huyu hao watu, kwa nini tunasoma kina Shakespeare tu? Kwa hiyo ina maana kuna historia ambayo inatakiwa kuendelea kuwepo, irudishwe kutokana na umaskini wetu. Kama vitabu ni vichache watasoma hata wanne wanne, lakini watu wajue kwamba Kibanga alipigwa na mkoloni.
Ndio. Ni kweli, ni kitu kizuri kabisa unakizungumza ambacho mimi naweza kusema ni miongoni mwa vitu ambavyo navichukua kutoka kwako sasa hivi, ndo navisikia kutoka kwako, yaani ndo navivuna kutoka kwako.
Kwa sababu tunapoamka mpaka tunapolala jioni, umetoa mchango gani wewe kama katika nchi? Unafanya kazi ili upate hela ukapate mwanamke mzuri? Unafanya kazi upate hela ili ukanunue gari nzuri? Unafanya kazi upate hela ukanunue shati nzuri? Unafanya kazi ukapate suti nzuri?
Ale design suti na thamani ya suti na maana ya suti ambayo wewe leo umeivaa wakati unaongea na mimi, unaielewa maana yake? Suti ulioivaa, kala uliochagua, jinsi ulivyoweza kumechisha hicho kitai cha katikati na shati yako, designing ambayo umevaa ambayo mnasema English style.
Ndio.
Yes.
Katika bendi yako au katika organization yako kuna watu ambao wanakusimamia katika mikataba yako, na wapo wangapi na unawezaje kuwalipa hao watu wote?
Ndio. Mimi kama sina hela kuwalipa na wakopa, kwa sababu mimi siogopi, kwa sababu mimi siwezi kushindwa kutafuta mtu ambaye anaweza kunisaidia kwa sababu sina fedha.
Ndio.
Na namba, idadi ya watu wangapi wananisaidia, sidhani kama inaweza kusaidia nikisema 10, 15, 20, namba doesn't make sense. Haiwezi kutusaidia kwenye kipindi hiki. Nikisema 10 nitasema 10, watu watasema wow, Mpoto analipa watu 10. Je, inaweza kusaidia katika mjadala wetu wa fikra? Haiwezi kusaidia. Lakini kuna watu ambao wananisaidia kwa sababu ya mimi uwezo wangu, wananisaidia kwa sababu ya majukumu yangu, wapo na nawalipa. Nawalipa kiasi gani? Wangapi? Sidhani kama ni mada nzuri sana.
Okay, sawa.
Lakini wapo kwa kujibu swali.
Okay, lakini wapo.
Yes.
Sawa. Kuna watu wangapi mpaka sasa hivi unaweza kusema, au kuna watu ambao unasema hawa na washukuru wamenifikisha hapa nilipofika?
Wengi. Wengi. Hivi hata wewe nakushukuru.
Ndio.
Yes, kwa sababu mimi nimefika hapa, wewe ukiwemo pia.
Ndio.
Kwa hiyo pia wewe umo. Kwa hiyo wengi, kwa maana ya namba siwezi kuwajua kwamba, lakini watu wengi wametoa mchango mkubwa sana kwangu, kubadilisha mtazamo wangu, kunijenga mimi kuwa hivi nilivyo.
Ndio.
Lakini akiwemo Mwalimu Nyerere pia.
Ndio.
Mwalimu Nyerere kwa maana nimesoma maandishi yake.
Ndio.
Nimesoma watu wote, wafuasi wote wa Mwalimu Nyerere.
Ndio.
Namshukuru sana Dr. Bashir. Dr. Bashir ni mwalimu wangu mimi. Ni mwalimu wangu wa fasihi, napata muda ananiambia kwamba tunaenda, unakwenda.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo katika watu ambao wananijenga kifikra wako wengi, kina Dr. Kamata, kina Dr. Mwana Mwakalinga, kina Mgunga Mwamnyenyelwa, wako wengi. Na naye mkurugenzi wa hapa ni mtu ambaye muda wake wa ziada wote tunakaa tunazungumza. Mkurugenzi wenu hapa ni mtu wangu, watu ambao wananijenga kifikra.
Ndio. Ndio.
Wanataka Mpoto kwa sababu wewe ni msanii, wewe ni identity ya nchi, tutakupa maarifa na taarifa uende ukatafsiri kwa lugha ya sanaa.
Ndio. Okay. Wanamuziki wa sasa hivi au wanamuziki ambao unaweza kusema wanaimba sana muziki wa kizazi kipya wamekuwa na wahanga wa vilevi, unga na vilevi vingine pindi kazi zao zinaposhindwa kwenda vizuri. Unafikiri kina kitu gani kwa
Kwa sababu hawajijui, kwa sababu hakuna platform ya kuambia wao ni kina nani. Mtu katoka tu kutoka shule, ametengeza nyimbo, amekuwa star, amekuwa na hela.
Ndio.
Hakuna mifumo inayomwambia kujitambua wewe ni nani, thamani yako wewe kama msanii ni ipi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo lazima kama nchi tuwe na mijadala mikubwa, kwa sababu watu wana frustration za maisha.
Ndio. Ndio.
Mtu anaona jina kubwa, hela hana, anachanganyikiwa.
Ndio.
Na ndio maana hospitali ya Mirembe imejengwa Dodoma. Ndio maana gereza kubwa liko Dodoma.
Ndio.
Unaelewa? Gereza kubwa la Isanga liko Dodoma, hospitali ya Vichai iko Dodoma. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Kwa sababu watu wengi wako pale. Kwa nini vitu vyote vimewekwa kule? Kwa sababu hiyo gereza na hospitali vinakuwa sawa sawa na madawa kulevya na mtu ambaye hana hela kile na jina. Ataingia. Hakuna mtu anayemcancel. Hakuna platform ambaye, hakuna clip, hakuna kitu chochote ambacho yeye atasikiliza, inspiration yoyote atasikiliza kumwambia kwamba wewe ni sawasawa na mwingine aliyepita, wewe ni sawasawa na mtu fulani.
Ndio.
Kwa hiyo relax. Hayo ni mapito na mapitio katika dunia, katika ukuaji. Mtu ametoka shule, ana sauti nzuri, amekwenda studio, amerekodi, ametengeneza nyimbo, imehit. Amepata hela ya kwanza, hela ya pili, ya tatu, ametengeneza nyimbo ya tatu, imekataa, akachanganyikiwa.
Ndio.
Lini, wapi, saa ngapi, alikaa na nani, akamwambia kwamba hii ni sehemu ya maisha.
Ndio.
Kwa hiyo tunapokwenda katika ujenzi wa nchi, tusiende kwenye ujenzi wa vitu tu, tuangalie na ujenzi wa watu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunapowekeza katika ujenzi wa vitu kwa maana ya miundombinu, kwa maana ya vitu, lakini kutengenezwa na platforms kwa ajili ya kushughulikia watu.
Ndio.
Sisi tunataka kudili na utu.
Ndio.
Mtu, vitu ni vitu viwili tofauti. Tunahitaji vitu ili mtu atumie vitu, vitu vinahitaji kutumiwa na mtu. Ndio maana nazungumza hizi platforms zinahitajika.
Ndio.
Mtu anaimba kwa sababu anaona kabisa nikiimba ili neno ni baya kwa leo, lakini litanipa mileage kesho. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza kaacha mileage akakumbuka utu kwamba hiki kitu ninachokwenda kufanya kinaweza ikawa na madhara kwenye mass kubwa ya watu, atakiacha kwa sababu kuna wakati kuna sehemu alipewa katika kulinganisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Si ndio unavyoambiwa?
Ndio.
Wewe leo ukiokota bilioni 1 hapo nje ya barabara, utaanza kutangaza hizi hela na nani nataka nimrudishie hela zake? Utaweza kufanya hivyo? Lakini kama umejengwa kwa utu na unajua hii mali sio ya kwako, utamtafuta mwenye mali zake umpe.
Ndio.
Lakini kiukweli sasa hivi ukiiona utaondoka nayo kwa sababu unahitaji.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo watu wanahitaji hizo credit, watu wanahitaji umaarufu, watu wanahitaji hela, watu wanahitaji waende kwenye peak. Wasanii wamekuwa wengi, wana uwezo, maisha magumu.
Ndio. Okay, kwa maana BASATA wanapofungia watu wanakosea au yani sijaelewa mbona.
Kama mzazi yuko sawa, ni haki yake kwa sababu anasimamia maadili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini wakati wanasimamia maadili, wakati
Ndio.
watengeneze kwa ajili ya watu kujua hivi vitu havitakiwi kwenye jamii yetu.
Ndio. Kwa ufupi, mpango wa kimkakati una maana gani na ni ajenda kiasi gani? Waambie sasa watazamaji waelewe na wafahamu.
Mpango wa kimkakati ni ajenda kubwa.
Ndio.
Watu wengi wanamuishi Nyerere, lakini wao wenyewe hawafanyi yale pia. Kwa hiyo tunataka tuende kuona kwamba je, miaka 20 kabla ya Nyerere na miaka 20 baada ya Nyerere tuko wapi? Kwa hiyo tunakwenda kutengeneza mjadala wa kitaifa miaka 20 na kabla. Na kwa sababu Nyerere alizikwa chini, siku hiyo tunapokwenda kumjadili Nyerere, watu wote waje wakifeel. Kwa hiyo watu wote waje bila viatu.
Wote waje bila viatu.
Bila viatu. Tunakwenda kumjadili miaka 20 kabla na baada ya kifo chake.
Ndio. Ndio.
Je, Nyerere alikuwa na mchango? Ndio, alikuwa na mchango upi? Kila mtu auelezee, waandishi wa habari wauelezee kwa upande wao, wasanii tutauelezea kwa upande wetu, wanamuziki watauelezea kwa upande wao, kila mtu waandika makala, wa kila mtu kwa wakati wake. Na msingi utakaotuanisha ni kazi ya fasihi ambayo tunaiandika. Ina maana kwamba ndio itakuwa launching ya wimbo wetu ambao tutakaotoa siku hiyo na zawadi zitakazotolewa, kwa sababu nimeona kuna zawadi nyingi ambayo kama mkurugenzi Mwananchi amesema kwamba atakayeweza kuchambua utu na ubuntu ataweza kupata zawadi kutoka kwenye kazi hiyo. Kwa hiyo ni safari ya kimkakati ambayo tumekuja, tunataka nyinyi kama waandishi wa habari, nyinyi kama wahariri wa Tanzania wanaomuunga mkono, wanaoamini katika kwamba falsafa ya Mwalimu Nyerere ni falsafa ya nchi. Tunapoambiwa watu, ardhi, siasa na uongozi, hakuna hela. Kwa hiyo hela tusiiweke ikawa kitu cha tano katika safari ya mapinduzi ya kimkakati. Tanzania, ili tuendelee, tunahitaji watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Hakuna hela. Kwa hiyo hela sio msingi wa kutufanya sisi tufike kwenye maendeleo, kwa sababu hata mwalimu ambaye tunamuishi hakuweka neno hela katika vile vitu vinne. Hela sio msingi wetu. Ndio tunataka tuwaambie watu katika mapinduzi ya kimkakati.
Ndio. Wapenzi watazamaji, nadhani mmemsikia na mmemuelewa akielezea kiundani kabisa mkakati ambao anataka kuja nao, na miongoni mwa kitu ambacho nilijaribu kumuuliza awali kabla hajakielezea kwamba kitu gani ambacho hautakisahau au utakikumbuka kwamba hujakitimiza katika maisha yako, akasema mwishoni atakielezea, na mwisho hapa amekielezea akisema kwamba hasipotimiza jambo hilo atajisikia vibaya sana, ila endapo atalitimiza jambo hilo atajisikia vizuri kabisa. Mimi ni Tobias Sebastian, nilikuwa hapa Mwananchi Digital, si peke yangu, nipata bahati kutembelewa na mtu ambaye naweza kusema miongoni mwa watu ambao nilikuwa nawafuatilia tangu nikiwa mdogo. Asante, asante, ungana nasi muda na wakati kama huu siku nyingine. Bye bye.
Nuru! Nuru mdogo wangu Nuru, mimi kakako nakusalimu sana. Natumai mzima tena mwenye sia njema. Pole sana na ngo yako ya mwisho ya masomo mdogo wangu. Najua hujui hapa nilipo, nipo kitandani, nipo hospitalini, nipo wodini. Huenda uhai wangu ukawa ndio unaishia. Usishtuke. Kama nilivyokuambia awali, sikufanikiwa kuchangisha takrima, na kama ujuavyo maradhi huanza kidogo kidogo, kama chembe ya mchanga na kingine ikawa kichuguu, kama kipande cha mchanga na kingine kichuguu, kama kipande cha tofali na kingine nyumba. Nuru mdogo wangu, niazime masikio na moyo wako nikunong'oneze jambo, nikunong'oneze vile ninavyowaza uwe mdogo wangu. Hakuna wa kujenga nchi hii bali ni mimi na wewe, na kwa madhubuti nchi inatakiwa tujengwe wote, mimi na wewe, kule kwenye kanda mbili za Dongea, kule kwa watembea peku, kule kwa wauza njugu, kule watu wasiojua kesho yao, kule kwa watu wenye utu, kule kwa watu wenye mkakati wa kimapinduzi. Mdogo wangu Nuru.
Subscribe MCL Digital.